Fresh.
Uko njema?
Good.
Naona mmechangamka sana.
Ni furaha tu kuona viongozi wa Singida Black Stars hapa, ila ingekuwa vizuri tukaona hata wachezaji wenyewe.
Ulitamani kuwaona wachezaji wenyewe.
Kama Gaucho, Chama, yani natamani kumuona sana Chama.
Kwa nini kumuona Chama?
Chama anafurahisha akiwa pale uwanjani aisee, yani mimi namkubali sana Chama, ingawa ametoka pale Simba, mimi ni shabiki wa Simba, bado namkubali sana Chama. Yeah.
Unapenda kitu gani kutoka kwa Chama?
Vile vyenga anavyotumia pale hivi anatuliza mali fulani hivi, anatoa pasi ambazo mimi nazipenda sana. Yeah.
Kwa ulivyoliona tu gari la Singida Black Stars basi ukasema oh, Chama namuona leo.
Mimi nikajua Chama yumo sasa, mimi cha kushangaza nakuja kuona viongozi tu hapa. Yeah, mimi
Sasa wanaenda na ndege watachoka mbali.
ndo hivyo, ila mngefanya utaratibu wakati wa kurudi maana muweze kupita na wachezaji tuwaone.
Kwa mnatamani kuwaona.
Sana.
Na ukutana na Chama utamwambia kitu gani?
Mi Chama isemi na namheshimu sana, nitaongea vitu vingi sana mimi na yeye kwa sababu mimi namkubali. Yeah.
Lakini unajua wana mchezo wa kimataifa, kombe la shirikisho Afrika.
Naelewa, mimi namuombea huko aliko aweze kuperform vizuri.
Na Singida Black Stars unaionaje sasa hivi? Mabingwa wapya CECAFA Kagame Cup 2025.
Singida Black Stars sasa hivi wamekuja moto, wana mpira ambao umetulia fulani hivi. Natamani mkikutana na Yanga mwakazie kama vile vile ambavyo imekaza mwaka jana. Ndio hivyo mimi natamani hivyo.
Iliko unatamani Singida Black Stars wakazie Yanga.
Wakazie Yanga, yani mimi ndo naona nyewe ni nani Singida Black Stars. I say yani Yanga huwa ni kibonde kwa Singida Black Stars. Ndio natamani mwe mnaonesha hivyo. Yeah.
Unatamani uone hivi.
Niyo naona tu hivyo mnawakazia hao nani Yanga. Unajua Yanga anajiona hao ndio kusema. Natamani wakiwa wanapoteza pointi 3 pale kwa Singida Black Stars. Yeah.
Kikubwa ambacho unataka kukiona hicho.
Hivyo yani, alafu mimi hususan natamani nione Chama pale anavyokuwa anacheza na naombea muweze kupata matokeo mazuri dhidi ya Yanga. Shaelewa?
Singida Black Stars wapo na Gamondi sasa hivi, na Gamondi alikuwa Yanga, si unajua hiyo?
Yeah. Sasa hivi naombea sana mzidi kupata matokeo hata huko kilabu bingwa mnakoenda. Yeah.
Kombe la shirikisho Afrika hiyo.
Yeah, kwa sababu sasa hivi tuko kimataifa ni kuombeana sote, ila Yanga siwezi kumwombea mazuri.
Ah, Simba yako.
Shukrani, yani mimi nakubali hizo timu mbili, Singida Black Stars na Simba, waweze kufanya mafanikio mazuri sana huko kilabu bingwa.
Na kwa Simba pale kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwa sasa?
Pale mimi naona pale kama Awa, Mpanzu, hao ndo watu ambao mimi wananikosha sana pale uwanjani.
Unaona anauwasha sana sasa hivi. Unaona anauwasha sana sasa hivi.
Sana. Yaani pale Simba sasa hivi ni moto sure.
Simba yako ya moto sasa hivi.
Ni hatari. Sema pengo ambalo tumepata ni kwa huyu kocha ambaye amekuja sasa hivi. Viongozi wa Simba wanatakiwa kwanza muangalie. Wasio wanachukua hatua ya kufukuza makocha hivi katikati. Wao wanaangalia kwanza kocha anavyoendesha timu. Ya ndio kitu ambacho mimi napenda kushauri viongozi wa Simba.
Sawa, haina noma.
Haina noma.
Inakuaje?
Inakuwaje?
Poa sana.
Sindai kabisa. Yeah.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Andrea Daniel Mwikira. Yes, mshabiki.
Mkazi wa wapi?
Eh?
Ah, wewe mshabiki wa Yanga.
Mshabiki wa Yanga, yes.
Na mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa Mwanza, naishi Mwanza.
Unaishi Mwanza?
Naishi Mwanza, yes.
Hapa Ngara unafanyaje hapa?
Kufanya kazi mimi fundi electronics. Nikuja kufanya kazi, yes.
Fanya kazi. Naona ulivyoona basi la Singida Black Stars mmejazana kwa wingi.
Vibaya hivi. Nimekuja kufanya, unajua? Kwanza nimuone Aucho na Kibabage yani, you know.
Wewe Aucho na Kibabage tu.
Ba sio bakia mimi. So hiyo sio shida zangu hizo.
Kwa nini?
Napenda sana hao jamaa sana.
Wana kitu gani ambacho kinakuvutia sana?
Kinivutia Kibabage anakimbia kama kiberenge, si unanielewa? Kiberenge namna gani?
Elewa.
Alafu Aucho namkubali sana akiwa anakaa sana nyuma sana, nampenda sana. Yes.
Unaiona Singida sasa hivi inavyofanya?
Ya moto lakini sasa jipange sana kwa ujamaa.
Jamaa gani?
Jipange kwa Yanga unayekuja. Hatari sana.
Kwa nani?
Kwa Yanga jipange.
Yaani Singida ajipange kwa Yanga.
Vibaya mno kwanza. Unakumbuka kama nani ligi iliyopita ulikula 4. Si unanielewa yani? Kwa jipange sana wewe.
Unamwona Gamondi lakini pira la Gamondi.
Nimemuona lakini sioni kama pale kuna mapya, yani mapya sijayaona pale.
Unaona mapya.
Sijayaona bado. Mpaka
Na Yanga yako mapya ni yapi kwa Yanga pale?
makubwa mno. Wewe mwenyewe shahidi tu.
Ah, mimi sijui ndio nitajie wewe. Sasa unasema kuna makubwa Yanga nitajie.
Makubwa mno kwanza.
Kama yapi sasa?
Kama sikia bingwa naiona hii hapa, kwani wewe usitaka klabu bingwa ndio mapya nayotaka mimi kama hayo.
Ah, yani pale tu hayo tu wewe kwa kondoo makubwa.
Kwamba
Unaona tu Yanga kushiriki ligi ya mabingwa kwani ni mara ya kwanza?
sio mara ya kwanza, lakini kwanza angalia timu iliyokaa yani. Kwa
Niambie wachezaji ambao wanakupa kiburi wewe pale Yanga mpaka unasema kwamba Yanga ya moto kweli kweli.
mi beki nionayo na yaani kwa upande wa beki yani.
Mimi sina wasiwasi Washambuli na
Ambao ni wakina nani? Au mabeki wakina nani?
kama Libaka pale. Ndio maana kwa Baka. Namkubali sana pale namba 2 pale, namkubali sana yani. Ndio maana kuwa na kiburi sana pale. Hauwezi kupita pale mzee. Pale upiti, labda ufe, labda uvunjike miguu tu basi. Yes, ni hayo tu.
Unapita.
Sina mengi.
Sawa, wasalimie. Vipi?
Salama, mambo vipi?
Poa, uko vizuri?
Singida upo?
Niko vizuri.
Mimi ni mwana Simba, mwana Lunyas.
Ah, mwana Lunyas.
Sana kabisa.
Unajisikiaje na Lunyas yako?
Naipenda sana. Sema cha kusema, inabidi wafanye vizuri hawa Singida. Ukiangalia michuano yao hapo shirikisho, inabidi wajipange kwa wigo mpana ili waweze kucheza mpira ulio mzuri sana, unaelewa? Ili waendane, ili msimu mwingine wafuate wenzao wakubwa wenzao ambaye ni Simba na Yanga Sport Club, si ndio? Mimi naombea safari njema kwa hiyo mechi itakayochezwa Jumamosi ya huko Burundi. Wafanye Tarehe 19.
19 hiyo.
Naombea wafanye, waonyeshe maajabu kwenye nchi ya watu, si ndio? Kwetu sisi wa Tanzania walete heshima iwe salama salimi, si ndio? La msingi naombea safari njema.
Lakini unaionaje wewe Singida Black Stars kwa sasa?
Pia naiona iko vizuri kwa michuano wanaofanya, mpira wanaocheza. Naona sasa hivi wamesajili wachezaji wenye uwezo, wenye kucheza mpira wa kuelewana, si ndio? Kwa hiyo nawapenda sana. Naona ameshaongeza kiungo katikati pale Aucho, mchezaji mzuri kutoka Yanga Africans. Kwa hiyo nawapenda sana. Wenyewe wafanye waboreshe, kocha wao ni mzuri hadi kwenye fundi, benchi la ufundi. Natakia laheri.
Vipi?
Shwari, niko fresh.
Uko njema? Naona umefurahi sana.
Mimi nimefurahi, nilitarajia kwanza hivi tunavyokuja hivi kama unavyoona umati wa watu umejaa hapa. Tutarajia tutaona kwanza chama letu. Mimi ni mwana Simba, lakini kwa upande pia wa Black Stars ningefurahi zaidi kuwaona kwa sababu ukienda kuangalia sisi hapa ni boda to boda. Wanavyovuka kuelekea nchi ya jirani hapo Burundi pia ni majirani zetu. Tulitarajia kwanza angalau watu wachie hata machache kama mashabiki wao, umeona. Kwanza namkubali Chama pale, umeona. Baada ya kutokea Chimba nani Simba ni mtu ambaye nilikuwa namkubali, ni mtu ambaye nilikuwa namuelewa. Kwa hiyo mimi naamini hata huko anapoenda kucheza kwa upande wa Black Stars yuko vizuri.
Kwa hiyo hujamuona bado akicheza?
Kwa sasa hivi asijamuona
Singida Black Stars hujamuona bado?
bado.
Una wasiwasi na Chama?
Mimi shida ni Chama tu kwa sababu ametokea chama langu Simba.
Ah, tukija kwa chama lako Simba.
Simba ni timu nzuri, ni timu naipenda. Makosa madogo madogo kama hivyo tunavumiliana kama mashabiki.
Makosa gani ambayo unayaona ndani yako ya Simba?
Makosa hayakosi, yapo yale ya kibinadamu. Sasa yale ambayo ndio tunakuja sisi tunayavumia kama mashabiki.
Ambao ni epi? Ambao ni epi?
Kuna muda mchezaji anafanya vibaya, mimi kama shabiki lazima kidogo nivute subira. Wanakwambia tumpe nafasi, tumpe nafasi kwa mara nyingine. Kwa hiyo kama mwana Simba au kama shabiki siwezi nikakata tamaa kwa makosa madogo madogo ambayo baadaye yanaenda kurekebishwa na timu inaenda vizuri. Yeah.
Haya, unaionaje lakini sasa hivi kwenye michuano ya kimataifa Simba?
Simba iko vizuri mpaka dakika hii. Sema mpaka sasa hivi tunatarajia mchezo unaokuja, sijajua anaanza na nani, lakini nadhani tutafanya vizuri.
Kila la heri bwana.
Asante.